Na wakati nasubiri muda mwafaka, nilimtambulisha kwa babake Selina kama rafiki yangu, na mwenzangu akatokea kumpenda, na wala hakupoteza muda, akamweleza ukweli, na ghafla wakaingia kwenye mahusiano. Leo iliniuma sana na ilikuwa ngumu kwangu kusahau, lakini nikaona acha nimwache mwenzangu asonge naye mbele, kwa sababu yeye ndo anaweza kumpa furaha.
Mbona bado unayo picha yake? Hukumsahau?
Mama yake Selina ni mwanamke niliyempenda sana, na nadhani itakuwa hivyo mpaka kufa kwangu.
Na mama je?
Unajua ukiwa hapa ni ngumu sana kukubali haya maisha. Kwa inakuwa tu na wasiwasi.
Ila wewe umekubaliana na haya maisha?
Ndiyo, kama nimeenda na kurudi tena, itakuwa labda nimepangiwa kuishi hapa.
Uko sahihi. Nitaweka kijana wanamfuatilia kwa kila hatua.
Sio tena tu, mpaka yule Rebeka na mama yake. Unajua Tina akitaka kuondoka hapa ni lazima ambebe mama yake.
Nikutoe wasiwasi, wote watakaa kwenye uangalizi.
Unaonaje kama ukinipatia kazi ya kumfuatilia Tina mwenyewe?
Nini hiki?
Unafanya nini?
Unaficha nini wewe?
Wewe inakuhusu nini mama?
Inanihusu sana. Umekuwa ukinong'ona nong'ona na yule malaya muda wote. Msije mkawa mnatengeneza bomu mkatuingiza matatizoni.
Nadhani utakuwa umesahau kazi ninayofanya sasa hivi. Napasha vitanda vya wanaume joto. Na mimi niite malaya.
Tena mwanangu, mimi sio adui yako.
Siku ulioamua kumuua mwanangu kwa sababu ya tamaa zako, uligeuka adui yangu. Sasa ondoka.
Kwani huwezi kuliacha ili likapita tukasonga mbele?
Hivi unajua unachokifanya, si ndio? Bado unaamini ufanye jambo zuri kwa ajili yangu?
Ndio,
Uliuliza kama nilikuwa nataka hivyo?
mimi ni mama yako, najua unachokitaka.
Acha kufosi maamuzi yako kwangu. Umemuua mwanangu na tupo hapa kwa ajili yako, lakini bado hauna hata chembe ya majuto.
Unasemaje tuko hapa kwa sababu yangu? Si kwa sababu ya Tom?
Ni kwa sababu yako mama. Usingeleta migogoro yako kwenye ndoa yangu na Kevi, maadui zangu wasingeweza kupata nafasi kubwa ya kuniangamiza. Migogoro iliyoingiza kwangu na Kevi iliwapatia upenyo wa kunishambulia. Ondoka, nahitaji kulala. Si unajua kazi yangu ya usiku?
Kaa ukijua hakuna anayekupenda kama mimi mama yako.
Basi upendo wako ni special mama.
Tina asingemuumiza yule mzee. Yule mzee alikuwa analipa hela nyingi sana.
Lakini sasa hivi Tina amenyoka. Anafanya kazi vizuri. Na mapato yatarudi kama kawaida. Ila ninachohitaji, nataka ufanye mpango wa kuleta sura mpya. Kwa sababu hawa waliopo wateja wameshawachoka. Hata Amina pia naye anaendelea kuchunda. Mwisho wa siku atajikuta wanahudumia wateja wale wale. Kwa hiyo sasa nataka ulete sura zilizochachuka kama Tina anavyolipa.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Wewe mshikaji vipi wewe? Mbona umetuma mapato nusu sasa?
Ndio mapato yaliyopatikana.
Yaliyopatikana au ulichoamua kutugaia? Hivyo mwanangu, mbona unakuwa mjeuri sana wewe?
Kwa hiyo unadhani mimi nawabania?
Sasa kumbe
Nisikilize. Mapato yaliyopatikana na yagawa kwa kila kitu hapa. Kuna bili ya umeme, bili ya maji, chakula. Hawa dada wana nguo, wanatakiwa kupata nguo mpya. Au unahitaji niorozeshe kila kinachohitajika?
Hivi unaongea nini wewe? Unaona kwamba hii biashara mimi ndo naanza kuifanya sasa hivi au? Mzee, kwenye game kitambo sana, biashara hii naijua vizuri kabisa nje ndani. Sawa? Kutuletea hizo story zako za Alinacha ziache kabisa. Unazingua. Next time tutazinguana wote. Sawa?
Bosi, huoni kwa kufanya hivi itaendelea kuwakasirisha?
Hilo ndo lengo langu. Ninachohitaji mimi wakasirike ili waweze kufanya makosa. Nipate sababu ya kuondoa hapa.
Sawa bosi.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Bosi, nilikuwa nahitaji saini yako.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado
Ah, bosi samahani. Kwani Kevi na mwenzio alikuwa na shida gani? Maana ameondoka kwa huzuni sana.
Achana nao, wako darasani wale.
Darasani? Sana.
Nataka umwambie mwanasheria aandae mkataba wa kusaini wa kampuni na kutumia details zake, sawa?
Sawa bosi.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe.
Hivi Utaacha tu mambo yaende hivi mpaka lini? Hata kama tuna mpango kumuondoa Deo, kwa nini tunamwachia uhuru kiasi hiki?
Kwani kuna nini Alvin?
Pesa za mapato ya jana ametugaia kidogo tu, na asilimia kubwa amechukua yeye.
Unamaanisha nini?
Alituma pesa kwenye akaunti ikawa hajatimia, hivyo mimi nikamfuata kwenda kuzungumza naye. Anasema eti kwamba lile ndo gawio letu, na anasema eti kwamba hela nyingine inaenda kwenye makato na matumizi ya hapa hapa ndani. Yule jamaa anazingua sana. Yaani sasa hivi anajiona kwamba yeye ndo bosi na amesahau kila kitu tulichomfanyia.
Yule jamaa anajiona kapata sana, kwa sababu ametuweka kwenye kibanda chake hichi.
Hivi kwani mpango wetu sisi utafanikiwa lini?
Amina amesema anaufanyia kazi leo usiku. Tumpe nafasi ya mwisho. Kila kitu kikirudi kwenye mikono yangu, basi kila jambo litakaa kwenye mstari. Hebu fanya kitu. Tina leo akiingiza mteja, hakikisha mapato anakuja kwetu.
Sawa, haina shida.
Vizuri. Vizuri sana.
Kevi, kwa nini ulichelewa kwenye kikao leo?
Neli alichelewa kufika, ndiyo maana.
Sawa. Kaa tuongee. Kweli Kevi? Kweli. Unachelewa kwenye kikao cha mwekezaji, tena kikao cha kwanza.
Neli alipata dharura. Haikuwa dhamira yetu. Kesho tutajitahidi kuwahi.
Imagine mwekezaji angekuwa ni mtu mkubwa au anatoka nje ya nchi. Si mngemkosa kabisa. Unaenda kufungua kampuni Kevi. Na kwa mfanyabiashara hakuna kitu muhimu kama muda. Ukichelewa kidogo tu, bahati na kupita. Huwa leo ulikuwa kama mfano tu. Kevi, kama kweli unataka kufanikiwa, jambo la kwanza, zingatia muda. Ukijenga msingi mzuri wa utambulisho wako kuanzia chini, namna ulivyo katika biashara, kila mtu atakusoma jinsi ulivyo. Wengine watasema haupendi mchezo, yule mkali, haupendi uchelewe, ila sasa fanya mchezo, hakuna atakaye kutilia maanani.
Ndiyo, nimekuelewa.
Kevi, usije kukasirika kwa nilichokifanya leo. Unatakiwa ujifunze Kevi, ulimwengu ulioingia ulivyo. Usipokuwa na roho ngumu, utaishia kufilisika hata kabla hujaanza.
Sawa.
Sawa, basi nenda ukaoge, uje tule.
Inabidi uende ukamhudumie mgeni mwingine.
Kwa nini? Mmeniambia niende ninapoendaga kila siku.
Nisikilize. Kazi yako wewe ni kufuata oda na sio kuuliza maswali, sawa? Nifuate huko.
Kuna nini?
Tom na Alvin wampeleka tena kwa mteja wao.
Unamaanisha nini? Na mteja aliyelipia nani anamhudumia?
Amina.
Hivyo Tom. Kwa hiyo bado anajiona yeye ni bosi eh?
Bosi, naona ni bora tu ungeacha lilipite.
Siwezi kuwaacha waondoke. Mimi ndo bosi hapa. Napanga kulingana na oda inachohitaji. Kama mteja hajalizika, tunampoteza.
Tusisababishe fujo zaidi ili kuwapa wasiwasi wateja wengine. Acha lilipite. Isitoshe, inaonekana anakukasirisha makusudi.
Siwezi kumvumilia kabisa. Wataondoka.
Hata kama biashara ni yako, nina uhakika Tom amefika hapa. Atakuwa na mpango wa kujimilikisha biashara na hata ondoka pasipo mapigano. Ni bora tu tukaendelea na mpango wetu.
Nimeipitia proposal yenu. Nimeona ipo vizuri sana. Nimependa mpango mkakati wenu na nimejiridhisha nao.
Tunashukuru sana.
Nataka mkafungue akaunti ya benki ili niweze kuwatumia pesa ya awali itakayowasaidia katika usajili na kufanya utaratibu wa kusajili kampuni. Na baada ya hapo nitaweka pesa ya mwisho.
Asante sana. Asante.
Huu ni mkataba. Usaini. Soma kwanza, la sivyo utakuja kuuza figo zako zote. Siku zote usije ukasaini mkataba ambao haujausoma. Hakikisha mkataba unakuwa kwenye lugha ambayo unaielewa. Wasikwambie sisi wazungu wala Wafaransa. Wamekuja kufanya biashara na wewe. Hakikisha anakuwekea mkataba kwenye lugha ambayo unaielewa.
Sawa mwalimu.
Neli, sio?
Ndio.
Nashukuru sana kukutana na wewe. Nimekusikia sana kutoka kwa Kevi.
Hata mimi pia.
Nimesikia mengi tu kutoka kwa Kevi kukuhusu.
Nadhani kwa mazuri na sio kukusimulia habari za bosi wake mkorofi.
Unaanza tena kurudisha hiyo mada eh?
Karibu nyumbani, tuje kuongea vizuri siku nyingine. Maana leo nilikuwa na heka heka za kazi.
Sawa, haina shida, nitakuja.
Chai bado?
Ukiona haipo basi ujue bado.
We mzee, kwani kazi yako ni nini hapa? Eh? Yaani watu tumeamka asubuhi na njaa, lakini bado unajivutavuta tu.
Hivi wewe Amina, unajiona nani humu ndani wewe? Eh? Unatembea na kujiona nani humu ndani? Mtu mwenyewe umetoka kupasha vitanda vya wanaume moto, lakini unavyotembea sasa kama malaika vile. Yaani unachekesha kweli wewe. Kwa kazi unayoifanya, basi usingeonyesha huo msura wako hadharani wewe.
Sidhani kama mimi na mwanao Tina tuna tofauti, na ndiyo maana anajifanya kujifungia ndani siku nzima. Usije ukathubutu tena kujaribu kunipiga kibao. Tena nisikilize, nimeweza kuyafanya maisha yako na ya Tina yakawa ya tabu, na ninaweza kuyafanya yawe ya tabu zaidi.
Kwa madaraka gani uliokuwa nayo wewe? Eh? Kama sisi tunateseka, tuna tofauti gani na wewe? Yaani upo jehanamu na bado unaenda kumwambia mwenzio utampeleka jehanamu.
Hata huko jehanamu kuna wenye vyeo, na hapa ndani mimi ndo mwenye cheo. Andaa chai haraka sana, na kama kazi imekushinda sema utafutiwe kazi nyingine. Alafu mwambie huyo mwanao mchezo anaocheza mbio zake ni sakafuni.
Nyoka mkubwa wewe.
Nelly, siamini kabisa kama naenda kufungua kampuni yangu.
Huu ndio mwanzo. Nina uhakika tukikaza buti tutafanikiwa.
Kweli? Sasa wewe anza kutafuta eneo la kuweka ofisi. Mimi acha niende nikafuatilie masuala ya usajili wa kampuni na matangazo ya kutafuta kazi. Sawa eh?
Ah, Kevi. Tunatakiwa kukaa na kujadili kaka. Naona unataka kumalizia mipango yote hapa.
Nelly, yani nafurahi isiyoelezeka ndugu yangu. Siwezi hata kujizuia. Sasa jina tutalihitaji.
Tutaita
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ilikutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado, bado natafuta, bado, bado natafuta, lakini bado, bado natafuta, bado, bado natafuta. Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda imekutunganisha, lakini kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe.